Wananikubalia Chadema wapumzike safari. CCM oye! Tumewakubalia wapumzike. Tunavipongeza vyama 17 vya upinzani ambavyo vinaheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuwezi kuahirisha uchaguzi. Uchaguzi hauwezi kuahirishwa au kusogezwa mbele. Uchaguzi katika nchi yoyote unaweza ukasogezwa mbele au ukaahirishwa kama kuna vita. Niwaulize, tuna vita? Tuna vita? Watu wana amani, na ndio maana wamekuja hapa pamoja na kukosa watu, lakini walifanya mkutano ili kuonyesha kuna amani. Waliomba na mchango. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kusogeza mbele uchaguzi. Tuna amani, lakini kikubwa tunaheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niwakumbushe Watanzania, baada ya vita ya Kagera, tulitakiwa kuwa na uchaguzi mkuu. Ulitokea ushauri, na wakati ule rais wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akashauriwa, tumetoka kwenye vita, kwa nini uchaguzi usiahirishwe? Mwalimu, Mungu amrehemu, alikataa, akasema chama changu hakiwezi kwenda kinyume na katiba, na uchaguzi ukafanyika. Kwa hiyo ndugu zangu, uchaguzi upo, na hawa wanaopita na maneno hayo kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi, kimsingi hoja hawana, ila tunajua ndani ya chama chao kuna mgogoro mkubwa. Kila kukicha tunasikia viongozi wa Chadema wanahama kwenda Chauma au CCM au vyama vingine vya upinzani. Na hii imetokana na uongozi mpya kuja na kauli mbiu hiyo ya kwamba hawaendi kwenye uchaguzi mpaka yafanyike mabadiliko. Wameondosha matumaini ya wanachadema waliotaka kugombea udiwani, wanachadema waliotaka ubunge, na hata kama wangesimamisha urais. Wengi wanakihama chama ni kwa sababu ya msimamo ya viongozi wao. Wasilaumu mtu yoyote. Chadema wamekiua chama chao kwa mikono yao wenyewe. Na mimi nawatabiria, kwa sababu sasa hivi wanapokea ruzuku ya bilioni 107, na kwa sababu hatoshiriki uchaguzi, hatakuwa na ruzuku mpaka afike mwaka 30. Hakutakuwa na Chadema, kutakuwa na jukwaa la harakati. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo wanaendelea kusambaratika, wenyewe wameamua hivyo. Lakini jamani, tuwe tunatunza maneno. Mnakumbuka Tundu Lissu alipoingia katika uongozi na John Heche walitamka maneno haya. Yule mtani wangu wa Singida alisema tutakinukisha. Aliuliza akasema tutakinukisha, na Heche akasema tutakinukisha. Nimeamini maneno yao yamefanya kazi, wamekinukisha, Chadema imesambaratika. Nampongeza John Heche na Lissu kwa kazi nzuri, kwa kutunza kauli mbiu, wamekinukisha na Chadema imesambaratika. CCM oye! Muwe mnatunza kauli, zinafanya kazi, zimefanya kazi, wamesambaratika, Wamekinukisha, na sasa Chadema tukienda kwenye uchaguzi tukimaliza, hakitokuwa tena chama kikuu cha upinzani, kwa sababu hawatokuwa na diwani, hawatokuwa na mbunge, hawatokuwa na kura zozote, watakuwa chama cha kawaida, lakini mimi nitakiita jukwaa la harakati. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa ndugu zangu, mabadiliko yamefanyika. Naomba.